Mwisho ambapo Yoeli anatabiri, anaongea kwa habari ya siku za mwisho. Kwa hiyo tukaangalia maeneo kadhaa ambayo yanaonesha ama yanatambulisha hizo siku alizokuwa anazitabiri Yoeli ni siku gani, na tukaenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya ngapi? Ya pili, mstari wa ngapi? Wa 15, 16, 17. Pale utaona Petro ana declare ama anatoa tamko ambalo linathibitisha kwamba ule unabii wa Yoeli uliotabiriwa wa siku za mwisho, siku za mwisho ama wakati uliotabiriwa ni wakati ule wa mwanzo wa kanisa la Matendo ya Mitume. Na tukakubaliana ya kwamba mimi na wewe ni sehemu ya kanisa la Matendo ya Mitume, si ndivyo? Mimi na wewe ni sehemu ya kanisa la Matendo ya Mitume. Kwa hiyo tukaangalia sasa, na ndio nataka leo pia niweke mkazo hapo. Tukaangalia tukasema, kwa nini kwenye kanisa hili la siku za mwisho, kwa nini kwenye wakati huu wa siku za mwisho Roho wa Mungu anamwagwa na sio anaachiliwa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza kwa nini Roho wa Mungu anamwagwa na sio anaachiliwa. Tukaangalia mambo kadhaa, lakini jambo la kwanza tukasema Roho wa Mungu anamwagwa kwa sababu kila aliye sehemu ya kanisa. Na kumbuka, ninaposema neno kanisa siongelei kwa habari ya jengo. Nakumbuka Yesu anasema na nitalijenga kanisa langu juu ya nini? Juu ya mwamba. Maana yake kanisa ni mtu, kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo kwa nini Roho Mtakatifu anamwagwa kwenye kipindi hichi cha mwisho? Ni kwa sababu kwenye kanisa la siku za mwisho kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Kila aliye sehemu ya kanisa ni mtumishi wa Mungu. Sisi ni ukoo wa kifalme. Ni ukoo wa kifalme. Sisi ni ukuhani mtakatifu, watu wa miliki ya Mungu. Maana yake kila aliye sehemu ya kanisa la siku za mwisho ni ama anafanya kazi full time kama kuhani, ama anafanya kazi full time kama mfalme. Sasa nikisema hivyo utaniuliza, Pastor Fred, unamaanisha kitu gani? Ama anafanya kazi kama kuhani, ama anafanya kazi kama mfalme. Maana yake tumepewa mgawanyiko. Wapo wanaohudumu, wote tuko katika ofisi hiyo, lakini wapo wanaohudumu kwenye madhabahu kama wale watu ambao Mungu amewaita kwenye eneo la madhabahu, lakini wapo wanaohubiri eneo la ofisi zao, tukasema kama mitume sokoni, apostle at the marketplace, kama mtume sokoni. Wapo ambao wanahudumu kama wafalme kwenye maeneo ya kazi zao, kwenye maeneo ya biashara zao, kwenye maeneo ya kutunga sheria, eneo lolote ambalo Mungu amekuweka. Maana yake wewe, kwa sababu umeunganishwa kwenye familia ya kikuhani na ya kifalme, kuna wakati Mungu atakutumia kama kuhani, kuna wakati Mungu atakutumia kama mfalme kwenye eneo uliopo. Na ndio maana tukakubaliana kwamba kila mtu hapa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ama wewe ni mwanasiasa, ama upo ofisini, ama unafanya biashara, ama upo serikalini, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Na ndiyo sababu Roho wa Mungu kwenye kizazi hichi amefanyaje? Amemwagwa, hajaachiliwa, amemwagwa ili kila aliye na mwili apokee Roho wa Bwana wa kumwezesha kutenda mambo makubwa kwenye eneo lake. Na ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa ni kama zao la semina hii, utarudi kwenye eneo la utumishi wako na kwenda kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Nasema ukiwa kama zao la semina hii na kambi hii, utarudi kwenye ofisi yako na kwenda kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Maana wewe ni kuhani, lakini pia wewe ni mfalme katika jina la Yesu. Hebu pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sasa Roho Mtakatifu kama roho ya imani imwezeshayo muamini ama Mkristo kutenda mambo ya kushangaza. Roho Mtakatifu kama roho ya imani imwezeshayo huyu mtu aliyeokoka au hili kanisa la Yesu Kristo kutenda mambo ya kushangaza. Kwanza nianze utangulizi wangu kwa kuweka, ni vizuri tukaelewa jambo moja la msingi sana sana sana, kwamba sisi tuliomwamini Yesu, sisi tuliookoka, kimsingi utambulisho wetu wa kwanza, sisi sio Wakristo. Utambulisho wetu wa kwanza, sisi sio Wakristo. Jina hilo hatukuachiwa na Kristo mwenyewe. Waliitwa Wakristo kwanza watu.
Antiokia. Lakini sisi tuliitwa wakina nani? Sisi tuliitwa waamini. Maana yake identity yetu kubwa, ama utambulisho wetu mkubwa, ama kitu ambacho sisi tumekishikilia na kinachotutambulisha katika imani yetu, sisi ni zaidi ya kuwa Wakristo, sisi ni waamini. Na ndio maana nilikwambia zamani kulikuwa hakuna Mkristo asiyeokoka na Mkristo aliyeokoka. Yaani Mkristo alikuwa ameshaokoka, lakini siku hizi tuna Mkristo aliyeokoka na Mkristo asiyeokoka. Na ndio maana mimi nataka kujitenga kidogo, nikae kwenye kundi la waamini, kwa sababu hakuna mwamini aliyeokoka na mwamini ambaye hajaokoka. Yaani anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa chake anakiri anapokea wokovu. Maana yake yoyote aliyepokea wokovu, kuna nguvu fulani ya imani iko ndani yake. Na ndio maana moja kati ya kitu ambacho Yesu anakiuliza, anasema je, akija ataikuta imani? Atawakuta waamini? Atawakuta watu waaminio? Kwa sababu imani ndio kitu tunachokishindania na hatuushindanii Ukristo. Aya. Jamani, nasema hatuushindanii nini? Ukristo. We are not fighting to be Christians. We are fighting to be believers, people of faith. Na ndio maana ninapenda hii title anaposema Roho Mtakatifu kama roho wa imani. Maana yake kama Roho Mtakatifu kama roho wa imani, maana yake yeye ndiye ambaye anawezesha kuactivate mambo yote yanayohusiana na imani. Na ndio maana Mungu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya roho wa imani, uwe na uhakika kwamba tunaongelea kitu ambacho kitakusaidia kuwa ni mtu wa matokeo. Sasa nikafundisha kidogo jana, ngoja niseme pia leo kwa umbali zaidi. Nikasema kwenye maisha yetu tunapoona ni vizuri tukaelewa, tunaposema tunaamini na tunapoitwa waamini ni kwa sababu kuna kitu tulikikubali kabla ya kukiona. Process ya wokovu tunasema mtu amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa nini? Lakini wakati unampokea Yesu kimsingi haukumuona, lakini ndani yako ukaamini, na ulipoamini japokuwa macho yako hayakuona, ukaanza kuona matokeo ya kile ulichokiamini. Hebu niambie mtu aliyeokoka, wewe kama umeokoka mpaka sasa Yesu hujamuona, lakini matokeo yake bado hujayaona, nguvu yake bado hujaiona, utendaji wake bado hujauona, si umeuona? Kwa hiyo imani yako imekuthibitishia ya kuwa kile ulichokiamini ni kweli na ni halisi, japokuwa hujaona kwa macho, lakini moyoni umeshawishika, na uliposhawishika moyoni na kuamini, kimefanyika kuwa halisi. Na ndio maana hatuoni, lakini tunamuona katika matendo, tunamuona katika nguvu, tunamuona katika maisha, tunamuona katika kila tunachokifanya, kwa sababu neno ana uwezo wa kufanyika mwili. Yohana 1:14, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kukaa hapa tulipokaa ni kwa sababu yule ambaye tulimwamini bila kumuona amefanyika mwili na amekaa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ili mambo yatokee, lazima kwanza ukubali kuamini. So unajua wakati Yesu amewatokea wanafunzi wake kwenye kitabu cha Yohana, ukisoma kuanzia ile sura ya 20, baada ya Yesu kufufuka, Biblia inasema alipowatokea wanafunzi wake, alipofika walipomuona wakakubali kwamba yule ni Yesu. Lakini Biblia inasema Tomaso akagoma. Akasema, Bwana, yani mimi mpaka nije hapo nishike kabisa. Nishike kabisa, unionyeshe alama zile. Biblia inasema alipoenda Yesu alipomuonyesha akasema nimesadiki. Alafu angalia jibu ambalo Yesu anasema. Anasema wewe umeamini kwa sababu umefanyaje? Umeona. Lakini wanaheri wale wakina Fred Msungu walioamini bila kuona kwa macho. Wanaheri wale watu wa ABC walioamini bila kuona kwa macho, kwa sababu imani ina nguvu zaidi ya kuona. Matter of fact, mambo yoyote yanayoonekana yametengenezwa kwenye ulimwengu usioonekana wa imani. Roho Mtakatifu kama roho ya imani inayotuwezesha kufanya mambo ya kushangaza.
Yohana sura ile ya 14. Ukisoma mstari wa 12 ndio unaona ahadi ya Yesu, ambapo anaongea ama anaachilia neno, anaongea akiwaambia wale wanaomwamini, akiachilia kitu ambacho ndio ahadi. Yaani huyu ni Yesu mwenyewe sasa ndio anaongea na ndio ahadi yake. Anasema yeye afanyaje? Aniaminie mimi na kazi nizifanyazo atafanya kubwa kuliko. Nimependa kwenye somo langu kila nitakapokuwa nitakuwa nakusomea mstari, kwa sababu ndipo mahali ambapo Yesu anakasimisha madaraka ya kutenda mambo makubwa ya kushangaza kwa mwanadamu. Lakini haya mambo makubwa ya kushangaza kwa mwanadamu yamefungamanishwa na kitu kinaitwa imani. Yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo. Na angalia hapo. Kwa hiyo kumbe unaweza ukamwamini Yesu, lakini usiamini katika utendaji wake. Na kinachoonyesha ya kwamba hauamini katika utendaji wake, maana yake umeamini katika Yesu Kristo, lakini bado una mashaka kwenye maeneo fulani ya maisha yako, na ndio maana hauamini. Kwa hiyo kumbe kuamini katika Yesu bila kuamini katika kazi alizozitenda haikupelekei wewe kuwa ni mtu wa kutenda. Ni mpaka yeye aniaminie mimi. Haitoshi, namba mbili, na kazi nizifanyazo. Sasa swali, unaamini katika Yesu? Ndio. Swali la pili, unaamini katika kazi, utendaji wake? Kwa hiyo kumbe unapoamini katika utendaji wake, unapoamini katika kazi yake, ndio unavikwa uwezo, unapokea mamlaka ya kutenda mambo makubwa. Kwa sababu gani? Unapoamini yeye alitenda, anasema yeye, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi na kazi nifanyazo atafanya kubwa kuliko hizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ninaenda kwa Baba na wewe unabaki. Na kinachomfanya huyo mtu afanye kazi kubwa kuliko hizo ni mstari wa 16, anaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe hakuna kutenda kazi kubwa bila Roho Mtakatifu. Na sasa Roho Mtakatifu, ngoja tukae kidogo hapa. Roho Mtakatifu ni ile ni kile kitu nimeongea jana nikasema ni kile kitu cha jumla, lakini ngoja tuangalie namna ambavyo huyu Roho Mtakatifu anagawanyika katika dimensions mbalimbali. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili roho wa imani awe juu yako, sifa ya kwanza, lazima huyu mtu awe ana Roho Mtakatifu ndani yake. Na elewa hivi, Roho Mtakatifu na roho wa imani ni mambo mawili tofauti. Ngoja tukae kidogo hapa. Hizi ni ofisi mbili zinazojitegemea. Roho Mtakatifu, na tutaona anapoongelea kwa habari kwenye Ufunuo 5:6 pale anapoongelea kwa habari ya roho saba za Mungu, Isaya 11:2 anapokuja kuzitafsiri zile roho za Mungu, anasema na roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana, roho ya ukuu, roho ya uweza, roho ya ufahamu. Anazitambulisha zile roho saba za Mungu, lakini kutokea pale hauoni roho ya imani ikitajwa. Maana yake pia hii roho ya imani ni ofisi inayojitegemea kwenye maisha ya mwamini. Japokuwa utendaji wa kimungu haupingani. Sijui kama unanielewa. Haimaanishi kwamba hawa Roho Mtakatifu na roho ya imani hawapigani. Na ndio maana ili upokee roho ya imani, kwanza lazima uwe umejazwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Alafu ukishakwisha kujazwa na Roho Mtakatifu, maana yake kule kutamani kwako ndio kutakufanya upokee roho ya imani. Sasa kupokea roho ya imani ni kwenda, kwa wale wanaoandika, kupokea roho ya imani ni kwenda mbali zaidi ya kupokea neno la imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumpokea roho ya imani ni hatua ya juu zaidi ya kupokea neno la nini? Neno la imani. Na ndio sababu neno lile lile linaweza likaachiliwa kwenye madhabahu hii, na lile neno limetoka kwenye kinywa cha Mungu, ndio, lakini lile neno likapokewa na mtu huyu, likafanya Kwenye maisha yake, na neno ile lile akalisikia mtu wa pili, lakini lisilete matokeo kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Lile neno limeacha kuwa neno la imani? Hapana, lile ni neno la imani, lakini yule aliyepokea amepokea akiwa kwenye mazingira gani? Akipokea akiwa na roho wa imani ndani yake. Roho wa imani analivuvia lile neno na anamprovoki yeye kulitamka lile neno, kuliweka kwenye matendo lile neno, na lile neno likiwa kwenye matendo lina manifest matokeo. Na ndiyo maana lazima kila wakati tunapopokea neno la imani tumwalike roho wa imani ili aliyetia uzima lile neno la imani, likisha kutiwa uzima litupelekee kutenda mambo ambayo wanadamu wa kawaida wasingeweza. Maana ndiyo kazi ya roho wa imani. Kazi ya roho wa imani, anakuhamisha viwango, anakupeleka kwenye dimensions zisizo za kawaida, kwa sababu haliwezi kuwa neno la imani kama neno hilo linawezekana kufanyika na kila mtu. Okay. Kwa mfano mimi nasema haya maji nitakupa haya maji, na haya maji yako hapa, ninachukua ninakupa. Hauhitaji imani yoyote kuamini ya kwamba nitakupa haya maji, kwa sababu unayaona na unajua iko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo kumbe neno la imani mara zote litakuja wakati ambapo akili yako inagoma kwenye kile kitu ambacho Mungu amesema. Na ndio maana roho wa imani kazi yake ana activate imani yako, alafu anakuhamisha kwenye ulimwengu wa mwili, anakupeleka kwenye ulimwengu wa roho, ili usione kwa namna ya mwili, uone kwa namna ya roho na utembee kwa namna ya roho, ili kuliaccess lile neno. Si ndio mchungaji, sababu tunaachilia maneno kila siku, lakini kuna watu maisha yao yako vile vile, lakini ndio watu ambao wanashangilia mpaka wananyanyua viti juu. Sasa wamenichukia hawa, ngoja niongee na hawa huko. Na Mungu akubariki sana kwa ajili ya ufunuo wa roho ya imani. Nimefanya research yangu ndogo, nimekuja kugundua tunafundisha sana Roho Mtakatifu, neno la imani, lakini roho wa imani, roho ya imani ni mara chache sana tunasema juu ya hicho kitu. Na ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Anasema analituma neno kutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Roho huyu wa imani akaingie ndani yako kwa jina la Yesu. Roho wa imani akaingie ndani yako kwa jina la Yesu. Akaactivate kila unachotakiwa kukipokea katika jina la Yesu Kristo. Nasema huyu roho wa imani akaingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema roho wa imani akaingie ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza 12 mstari ule wa 8 na wa 9, napenda kusoma yote miwili. Anasema, na maana mtu mmoja kwa roho yeye apewa na neno la hekima, na mwingine apewa neno la maarifa kama apendavyo roho yule yule, na mwingine imani. Kwa hiyo kumbe roho ya imani ni karama, sio udhihirisho, ni karama ya roho. Kama mwingine anavyopewa kunena, mwingine anavyopewa kutafsiri, mwingine anavyopewa kuhutubu, roho yule yule pia kumbe anaweza akagawa ndani ya mtu roho ya imani, yaani akapandikiza imani ndani yako. Na asante Roho wa Mungu. Anaposema akapandikiza imani ndani yako, unajua ili uwe mtu wa kutenda matendo ya kushangaza, lazima kwanza utoke kwenye ulimwengu huu, uhamie kipande kingine. Kwa sababu gani? Unajua imani inaweza ikatenda mambo. Imani, imani, imani. Kwa sababu gani? Unajua kuna imani pia ya kutokuamini. Nikawa nafundisha pale kanisani nikasema imani, watu wengi tukisikia imani tunajifumba macho, tunajitoa ufahamu, tunajua ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Lakini pia imani ni kutokuwa na hakika. Yaani kutokuamini nayo ni imani. Na ndio maana kuna imani inaitwa potofu. Kutokuamini ni imani. Kwa hiyo kumbe hakuna mwanadamu anayeweza kuishi chini ya jua isipokuwa ana imani. Ila imani yako imekaa wapi? Na ndio maana anasema na roho yule yule kwa kadiri anavyowapa watu wengine, anawapa watu wengine nini? Imani. Unavuviwa imani ndani yako. Kwa nini unavuviwa imani? Imani ile ya kukuhamisha Kwenye akili ya kibinadamu na kukupeleka kwenye akili ya kiungu ili uendane na yale mambo. Yaani maana yake, kwa nini nikiwa na imani hii ya kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, bayana mambo yasiyoonekana, ambayo chanzo chake ni kusikia, na huko kusikia kunakuja kwa neno la Bwana, kwa nini imani hii hainitoshi mpaka nipewe roho ya imani? Ni kwa sababu, nishike vizuri, kwa nini imani hii hainitoshi mpaka nipewe roho ya imani? Ni kwa sababu roho wa imani anapokuja kwenye maisha yako, anakuja kukutawala. Anakutawala kwa sababu gani? Ili kukuwezesha kutenda mambo ya kushangaza. Ngoja nikufafanulie hapa. Unajua kuna kumpokea roho, alafu kuna kumruhusu roho akumiliki. Sio kama kuna mtu anaelewa. Na samahani mchungaji, naomba kiti hicho mara moja. Kuna kumpokea Roho Mtakatifu na kiwango hichi ndio watu wengi sana hatujafika. Nimempokea Roho Mtakatifu, ama yuko juu yangu ama yuko ndani yangu, lakini mimi ndiyo ninayeamua Roho Mtakatifu atende nini ndani yangu, afanye nini ndani yangu. Na ndio maana kuna wakati ninaweza nikasema jamani, haya mambo tuwe na hekima kidogo, maana yake ninamnyamazisha Roho. Ninapomnyamazisha Roho, ninaamua kumwambia kwamba hebu tuwe na hekima kidogo, hapa sitakutumia wewe, hapa nitatumia akili zangu. Kwa hiyo mimi ninampeleka Roho wa Mungu jinsi vile ambavyo ninataka. Lakini kwa nini roho ya imani ikae ndani yako? Kwa nini kama unavyopewa karama, roho wa imani anakuwa ni moja kati ya zile karama ambazo zinawekwa ndani yako? Kwa sababu roho wa imani anapokuwa ndani yako, huyu ndio anakuwa roho wa Mungu, wewe unakuwa ni hichi kitu. Lakini angalia mwanzoni, huyu ndio alikuwa roho wa Mungu, alafu wewe ndio ukawa wewe. Kwa hiyo wewe ndio unampeleka, lakini anapoingizwa ndani yako, maana yake huyu ni roho wa Mungu, wewe huyu hapa anakaa juu yako, anakumiliki. Kwa hiyo kimsingi wewe haumove mpaka yeye amemove, wewe haugeuki mpaka yeye amegeuka, wewe hauendi mpaka yeye ameenda, wewe hausemi mpaka yeye amesema. Na ndio kiwango hicho ukifika, utatenda mambo ya ajabu, maana vitakuwa vinatoka direct mbinguni kwa njia ya Roho wa Bwana, vinaingia ndani yako, na vikiingia ndani yako, kuna wakati mdomo wako utasema mambo ambayo we mwenyewe hujui umesemaje, lakini ni roho wa imani ametamka kupitia kinywa chako. Kuna wakati kuna mambo utafanya we mwenyewe ukirudi kwenye akili zako ukikaa huelewi nimefanyaje, lakini kumbe roho wa imani aliazima kinywa chako akasema. Aya. Siku moja nikiwa Dar es Salaam nikawa nafundisha, ngoja nikwambie sasa, Roho wa Mungu anisaidie hapa. Umenielewa sasa kwa nini tunatakiwa kuwa na roho ya imani? Ni zaidi ya kile tunachokiamini, lakini roho, unajua roho anapokuja ndani yako anakuja kukuwezesha. Hebu sema kukuwezesha. Maana yake una imani ndani yako, ila roho wa imani anapokuja anakuja kuiwezesha ama kuiwasha ile imani ndani yako. Sasa ngoja nikuonyeshe viashiria vya mtu aliyepokea roho ya imani. Viashiria vya mtu aliyepokea nini?
Roho ya imani.
Viashiria vya mtu aliyepokea roho ya imani. Na kwa wale wanaoandika kuna pointi muhimu sana hapa. Imani inakusababisha uamini yale yaliyo ndani ya uwezo wako au yale ambayo unayatarajia, lakini roho wa imani anakupa kutenda yaliyo nje ya uwezo wa kibinadamu.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu uelewe kitu fulani, unapookoka wewe ni roho, lakini unaishi ndani ya nini? Ya mwili. Kwa hiyo kimsingi hii vita kati ya mwili na roho haitaisha leo wala kesho, hii itakuwepo.
Sawa.
Sasa unahitaji uwezesho, na ndio maana hata unaposema unaamini bila kuwa na roho wa imani, mwili utainuka juu ya kile unachokiamini. Lakini roho wa imani akiwepo ndani yako anauzimisha mwili, kwa sababu roho akiwa mkubwa, mwili unakuwa mateka. Viashiria vya mtu mwenye imani.
Kiashiria cha kwanza, viashiria vya mtu ambaye amepokea roho ya imani ni mtu mwenye kutafakari mambo yaliyo makuu. Ni mtu mwenye kutafakari mambo yaliyo makuu. Sasa nitakwambia kwa nini nakwambia ni mtu mwenye kutafakari. Ile Wafilipi 4:8 utaona naongea jambo fulani la muhimu sana. Anasema hatimaye ndugu zangu, kwa mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya staha, yote yaliyo ya haki, yote yenye safi, yote yenye kupendeza, yote yaliyo yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini mambo haya, yatafakarini mambo haya. Kwa nini nimekwambia hatua ya kwanza, mtu mwenye roho ya imani anatafakari mambo ya juu. Kwa nini anatafakari mambo makubwa? Kwa nini anatafakari vitu vilivyoko mbali na upeo wake? Kwa sababu kimsingi Mungu alivyomuumba mwanadamu, alivyokuumba wewe, na hii sio saikolojia, hii ni uumbaji. Sikufundishi saikolojia, ninakufundisha habari ya Mungu. Mungu muumbaji aliuweka ubongo wako upokee taarifa, na ukishapokea taarifa ubongo wako unaichakata ile taarifa. Ukiichakata ile taarifa unazalisha kitu kinachoitwa matokeo ama final product ya taarifa. Na ndio maana kuna mambo huwezi ukayasikia. Nilikufundisha jana nikakwambia ukitaka kufanikiwa ili roho ya imani ipandwe ndani yako, chagua upande. Hauwezi kuwa mtu wa kila kitu, mtu wa kila mtu, alafu roho ya imani ikatenda kazi ndani yako, maana hautakuwa na cha kukisimamia. Sasa nitakwambia kitu kimoja ambacho kitakushangaza leo. Anaandika anasema, katika yale yaliyo kweli, yaliyo na sifa njema, yatafakarini haya. Kwa nini uyatafakari haya? Kwa sababu wewe ni matokeo ya kile ulichokisikia, ulichokiona, kukitafakari, ndio ukawa hivyo. Na ndio maana nikakwambia wale watu wanaota wanakula nyama za watu, huwa nawauliza, unasikiliza mahubiri ya aina gani kama umeokoka? Kwa sababu ukishatafakari kinaumbika ndani yako, kikiumbika ndani yako kinakuwa hivyo ambavyo wewe umekitafakari. Nilikuwa ninasoma kwa research moja inayohusiana na masuala ya nguvu ya ubongo wa kufikiri ya mwanadamu. Wanasema ubongo una nguvu kiasi cha kupokea mamilioni ya taarifa kwa wakati mmoja. Nishike vizuri hapa. Nitakupa kwa nini nimekwambia hii pointi ya kwanza, huyo mtu mwenye roho ya imani anayetafakari mambo makubwa. Ubongo una nguvu kiasi cha kupokea mamilioni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Unapokea mamilioni ya nini? Lakini kitu cha ajabu sijawahi kujua kuhusu ubongo mpaka nilipokuwa nasoma hiyo thesis. Wanasema kumbe ubongo hauna uwezo wa kutofautisha kwamba taarifa hii niliyoipokea ni live ama sio live. Yaani niliwish ningejua hiyo research kabla sijaandika kitabu cha Badili Chanzo cha Taarifa. Nilikuwa nasoma thesis moja na imethibitishwa kwamba ubongo una nguvu ya kupokea taarifa nyingi kwa wakati mmoja, lakini ubongo hauna akili ya kujua kwamba hichi kinachotokea ni halisi ama hichi kinachotokea ni illusion. Mfano ni huu, wangapi wamewahi kuota ndoto hapa? Na kwenye ile ndoto unaota, okay, sasa nikisema unaota unakimbizwa utakataa kunyosha mkono. Lakini umewahi kuota ndoto ya hofu, alafu katikati ya ndoto kiwango chako cha hofu kikawa ni sawa na kile kile cha hofu ya ulimwengu wa kawaida. Na ndio maana kuna mtu anaamka jasho linamtoka anaamka. Okay. Au wangapi kama umewahi kuwa na mtoto au ndugu yako, sio wewe yani, sio wewe. Mtoto ndugu yako shangazi yako kikojozi. Kamuulize tatizo la kukojoa linatokana na nini? Atakwambia niliota niko chooni. Akiota yuko chooni ndio wanakojoa kitandani. Kwa sababu gani? Ubongo umeshindwa, ubongo wenyewe haujui hii ni ndoto ama hiki ni choo. Ubongo unajua kile inachokiona ndio hicho hicho. Ndio ubongo unavyotafakari mambo na ndio ubongo unavyotafsiri mambo. Na kwenye ile thesis wanasema walifanya research ya wagonjwa waliokuwa wanaumwa magonjwa kadhaa. Alafu wale wagonjwa walikuwa wana hali mbaya sana. Alafu wakawapeleka hospitali, wakawafanyia operation bandia. Yaani unachanwa unafanyia operation, Unapewa dawa ya nusu kaputi, wanakufanyia operation. Ukishafanyiwa operation alafu hawakupi dawa yoyote, wanakushona. Wanasema wale watu waliporudi kwenye hali ya kawaida walikuwa wamepona kabisa. Yaani kuna mtu, namba kubwa ya watu walisema, jamani, unajisikiaje? Najisikia vizuri kabisa. Kwa sababu ubongo hautofautishi taarifa uliyoipokea. Na ndio maana dunia yote ilipopokea taarifa ya corona, walipojifungia wakiamini ya kwamba inaambukizana kwa kupeana mikono, ubongo ukapokea taarifa, ikatembea ikatembea ikatembea, watu wakaanguka. Nafuatilia watu wote wanaoanguka, the most watu wanaojilinda sana ndio wanakufa. Sasa mimi sisemi, yani nasema tu kwa kumaanisha hivyo hivyo, utakavyo nielewa nielewe hivyo hivyo. Lakini watu waliokuwa waoga sana, kwa sababu ubongo unakwambia hivi hivi, wewe ulikopita huko kote kweli leo hakuna hata mtu wangu na mask umevaa, sanitizer umeweka hapa kama funguo ya gari, umening'iniza hapa na umepaka kila saa, lakini ukirudi nyumbani ubongo unakwambia wewe una uhakika kwamba siku nzima ya leo hakuna tu hata mtu umegusana naye? Wewe lazima vidudu vimepita. Na ukishapata ubongo, ukishapata hiyo taarifa, unasikia ubongo unachakata, unaanza kukumbuka, okay, dalili za ugonjwa huu ni kikohozi kikavu. Ghafla kuna kikohozi, ghafla kuna kikohozi kinapanda. Utakia tunaanza mwalimu ananielewa sana. Unaanza kuona hivi, sio kama mnanielewa ninachokisema. Yaani kikohozi kinakuja kabisa, kimetokea wapi hujui, lakini kinakuja kabisa. Unaanza kuona mwili umechoka kabisa. Yaani jamani, mbona? Kwa sababu ubongo wako hauwezi kutofautisha taarifa gani ni live na taarifa gani ni illusion. Na ndio maana watu wanaotaka kufanya mambo yaliyo makubwa ya kushangaza, taarifa wanazozitafakari ni taarifa zenye manufaa kwenye maisha yao. Kuna taarifa ukiiona iache ipite iende, tafakari sana kwa habari ya mambo ambayo Mungu ameyasema. Mungu akiliachilia neno lako kwenye semina hii, hebu lishike hilo neno, litafakari. Ukilitafakari kama ambavyo kikohozi kilikuwa kinajiumba, hilo neno litajiumba. Sio kuna mtu anani. Yaani kama ambavyo ukianza kutafakari sana juu ya ugonjwa unajikagua. Gwajima akasema ukiamka usijiandae kuumwa, usijikague. Ukijikagua hivi na unaanza kuona kuna dalili, ndivyo ambavyo neno sasa, sembuse kwenye neno la Mungu ambalo Biblia inasema li hai, lina uzima ndani yake, halina mazingaombo yoyote, halina kitu hicho, limepuliziwa pumzi ya Mungu, limejaribiwa mara saba. Sembuse neno hilo ukilipokea, ukalichukua, ukalitafakari, ukaanza kuijaribisha, litaleta matokeo makubwa kuliko vitu vinavyo hivi. Kama tunajijaribishia kwenye ugonjwa, kwa nini ukiombewa, ukienda kulala usitafakari kupona pona, alafu ukiamka jijaribishe kama umepona, jijaribishe kama umepona, na ukije utaona kuna uponyaji umetokea, kwa sababu akili yako imekubaliana na kile kitu Mungu amesema. Mimi nakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ajionavyo nafsini mwake mtu ndivyo. Hauwezi ukajiona bila kutafakari. Na ndio maana pointi ya kwanza ya muhimu sana imekuwa kufanyaje? Pointi ya kwanza ya muhimu sana imekuja kufanyaje? Kutafakari. Pointi ya kwanza ya muhimu imekuja kufanyaje? Kutafakari. Kwa kadiri unavyotafakari ndivyo ambavyo unazidi kuumba na kuumba na kuumba na kuumba na kuumba kwenye maisha yako. Na ngoja nikwambie, hili pepo hili ni pepo fulani. It's a psychological demonic. It is a psychological. Yaani ni pepo fulani linalocheza na fahamu za watu. Unapokubali linakubaliana na wewe. Unapokataa linakutenga. Jielewe vizuri. Kwa hiyo Mungu akusaidie uamue kuwa sasa hivi tunaishi kwenye vizazi hivi viwili, cha waliokubali na waliokataa. Mungu akusaidie kama umekubali kukataa, kataa mazima. Yaani usikae katikati kwamba Lazima. Na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Hatua ya kwanza fanyaje? Tafakari. Ukishatafakari, hatua ya pili, viashiria vya mtu aliye na roho ya imani ni ukiri juu ya mambo yasiyo ya kawaida. Mtu aliye na roho ya imani ni ukiri juu ya mambo yasiyo ya kawaida. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ya imani. Lakini kwa kuwa tuna roho gani jamani?
Ya imani.
Tuna roho gani?
Ile ile ya imani.
Come on, tuna roho gani?
Ile ile ya imani.
Lakini kwa kuwa tuna roho ile ya imani, kama ilivyoandikwa, niliamini na kwa sababu hiyo nilinena. Niliamini na kwa sababu hiyo nilinena. Na sisi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa hiyo kumbe ukishapokea neno, unapolitafakari, hatua ya pili itakayoonyesha huyu mtu ana roho ya imani ndani yake ni kusema mambo yasiyo ya kawaida. Kama unataka kufanya mambo yasiyo ya kawaida, lazima uyatamke mambo. Na ndio maana kwa miaka 12 mfululizo, kwa miaka 9 mfululizo toka Mungu ametuita kwenye huduma hii, tunaongeaga mambo makubwa, mengine yametokea, mengine hayajatokea. Mwalimu Dickson ni shahidi, tumeanza kuongea habari ya mji wa Mungu miaka 6 iliyopita, kama sio miaka 7 iliyopita. Tumeanza kuongea makanisa ya maelfu wakati hatuna mtu mmoja. Tumeanza kuongea juu ya ukombozi wa hii nchi wakati hatuna sauti hata kwenye jamii ya mtu mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna roho ile ya imani, na kile ambacho tumekiamini tunakitamka, kwa sababu roho ya imani anatuwezesha kutamka mambo ya imani. Katika jina la Yesu, kinywa chako kikajazwe na kutamka mambo makubwa makubwa kwa utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nasema kinywa chako kikajazwe na kutamka mambo makubwa. Sikiliza nikwambie, hata unapoona unatamka mambo manyonge ni kwa sababu una roho ya imani ya mambo manyonge ndani yako, hivyo unanena. Yaani swala hili la imani halina mtu aliyeko katikati. Ni ama uko kwenye upande A ama uko kwenye upande B. Kwa sababu tuna roho ile ya imani na tumeamini, ndio maana tunafanyaje? Tunayatamka. Siku moja nikiwa pale Dar es Salaam nikawa nahubiri kanisa fulani. Na ngoja nikwambie, anaposema kwa sababu tuna roho ile ya imani tunayatamka haya mambo ya imani. Asante Roho wa Mungu. Maana yake ni hii, tunayatamka kwa sababu gani? Tuna roho wa imani. Tunayatamka, nisikike vizuri, tunayatamka kwa sababu gani? Tuna roho wa imani. Tunatamka kwa sababu gani? Tuna roho wa imani. Tunatamka kwa sababu gani? Tuna roho. Sio kwa sababu tu yalitamkwa au tuliyasikia, ni kwa sababu tunafanyaje? Tuna roho wa imani. Nishike vizuri, tunatamka kwa sababu gani? Tuna roho. Maana yake kumbe ni roho wa imani anatamka ndani yetu. Vinywa vyetu vinatumika vyombo vya kupitishia sauti ya roho wa imani. Na ndiyo maana ukiwa na roho wa imani utatamka mambo ambayo ni makubwa kuliko uwezo wa akili yako. Kwa sababu ingekuwa ni akili yako isingesema, lakini kwa sababu ni roho wa imani ametumia kinywa chako, tunanena kwa sababu roho ile ya imani iko ndani yetu. Mara kadhaa Mungu amekitumia kinywa changu kutamka maneno ambayo ninajua ama yataniingiza kwenye shida, lakini kwa sababu ya roho ya imani najikuta nimesema. Ama ninajua maneno haya yataniweka kwenye wakati mgumu, lakini nikiyatamka ni kwa sababu roho ya imani ametamka ndani yangu, na nikishayasema na mimi nakuwa ni sehemu ya kile ambacho roho ya imani amekitamka, natembea naye humo. Kuna siku nilikuwa nahubiri pale Dar es Salaam, out of nowhere madhabahuni kama hivi nikatamka, nikasema ninajua ya kwamba mimi ninatembea na ulinzi kuliko kiongozi yoyote wa nchi. Nikatamka hivi madhabahuni. Unajua ilikuwaje? Walinishangaa kama unavyonishangaa wewe. Yaani kama ambavyo umeniangalia.
Unajua kuna wale Wakristo, mchungaji hapo lakini kama umezidi. Yaani tokea mwanzo nilikuelewa lakini hapo kama kuna jambo fulani hapo sikiliza nikwambie wewe, kwa sababu nina roho ile ya imani na kama nilivyoimamini ndivyo ninavyosema. Nikatamka viashiria vya mtu mwenye roho ya imani, anatamka mambo makubwa. Nikasema nitembee kwa sababu kuna jeshi la malaika natembea nao. Sasa siku ile nilivyosema hivyo, nafikiri watu walipokea neno jingine lolote lile wakadhani nimesisimka. Sikiza nikwambie, kwenye yale unayodhani yana bahati mbaya ndio uoga mshale wa Bwana uliotumwa kwa ajili ya maisha ya mtu. Kwenye yale wakati mwingine ambayo akili yako haijayapokea haraka haraka, unadhani labda this is too much, yale ndio ambayo Mungu huwa ameyatuma kwa ajili ya kuyaponya maisha ya mtu fulani. Unajua neno la Mungu likiachiliwa huwa ni zito, yaani ulipokea haraka haraka. Gideoni amejificha kwenye pango, alafu neno linatoka kwa Bwana linamuita yeye nani? Shujaa. Ingawa mazingira ya sasa hivi ningesema Mungu awe na hekima. Kama Mungu kuwa na hekima basi. Mimi nimejificha huku tena nakuwa shujaa. Kwa sababu neno lile zito. Nikasema lile neno. Nimemaliza ile ibada, kulikuwa kuna msiba somewhere Salasala. Na gari niliyokuwa naitumia siku hiyo ni gari ambayo hakuna, sio ya kwangu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anajua kwamba huyu ni Pastor Fred. Nimetoka kwenye msiba Salasala, kwenye ile Salasala kama saa 4 usiku. Nikiwa narudi saa 4 saa 5 kasoro. Narudi sasa kuelekea nyumbani. Njiani niko speed na mimi moja kati ya kitu ambacho ninafurahia kufanya ni pamoja na kuendesha. Kwa hiyo siendeshi ili nisafiri kwa sababu ninafurahi. Kwa hiyo nilikuwa kwenye speed ya moto. Nilikuwa kama 120 hivi kwenye ile barabara. Pap! Roho Mungu ndani yangu akaniambia hivi, punguza mwendo. Nikawa nafunga brake lakini ndani yangu nasikia msukumo, punguza mwendo. Yaani nikapunguza mwendo mpaka kufika ile speed ya kusimama. Nilipofika ile speed ya kusimama, nilipopunguza mwendo, tairi la mbele likachomoka namna hii. Alafu gari ikatua tap. Nikajiuliza, kwa hiyo nisingepunguza huu mwendo, ningekuwa kwenye ile 120, tungekuwa tunaongea jambo jingine hapa. Haya, huo ukawa ni muujiza wa kwanza. Sasa gari imekaa chini na kwenye poli ile la katikati pale Salasala, kabla hujafika hapa njia panda ya Mbuyuni, kuna poli fulani katikati pale ndio nipo. Na unaelewa kinachotendekaga pale. Najiuliza ndani yangu, ile nimetoka naangalia ile time, kuna gari nyingine Discovery ikapita kwa nguvu mbele yangu. Ilipopita ile gari ikaenda kwa nguvu mbele yangu, baada ya kama dakika moja wale watu wakarudi. Ikarudi tena kwa kasi ile, ikaja ikasimama pale niliposimama, alafu hawakutoka nje. Wakawa wanaangalia, kumbe wana confirm kama ni mimi. Walipo confirm wakashuka. Mtu na mke wake wanabishana. Yule mke anamwambia, nilikwambia ni Pastor Fred huyu, Pastor Fred. Swali la kwanza mimi nikajiuliza, wamejuaje huyu ni Pastor Fred usiku huu wa saa 5 ni giza na hii gari ninayoitumia sio gari yangu? Hilo nikamwachia Mungu. Walipofika pale wakaniuliza, wewe sasa kuna kitu gani kinaendelea? Nikamwambia bwana, tairi langu limechomoka hapa. Hapo hapo yule jamaa akachukua simu akampigia mtu, bwana hebu njoo sehemu fulani, njoo hapa sawa sawa sehemu fulani. Kuna sasa yule jamaa hakuambiwa ni fundi, lakini hakuambiwa kuna kitu gani. Yaani hayo mambo nilianza kuja kuyafuatilia baadaye, baada ya yule muujiza kukamilika. Hakuambiwa kuna tatizo gani. Yule jamaa kwa kupanic alimwambia tu njoo sehemu fulani, lakini ona yule mtu alipokuja, yule fundi alikuja kana kwamba anajua anakuja kurekebisha kitu gani kwenye gari. Wao walidhani anakuja kukagua ili aseme ni kitu gani kinahitajika. Alikuja na kila ambacho kile. Alipofika tu pale akaangalia, akatoa spana, sio akatoa jeki, akapandisha, akasema hii kuna kitu kimechomoka hapa, akapachika, akaweka gari. Gari ikasimama. Mimi hapo akili yangu inawaza. Alafu sasa walipomaliza, yule mtu ambaye walikuwa wamekuja na mke wake pale akatoa pesa mfukoni. Alipotoa pesa mfukoni akawa anampa yule ndugu. Sasa aibu ya kiume tu. Unajua ukiwa mwanaume kuna aibu tu fulani ya kiume kwamba hawa watu. Na mimi nikaanza kuzuga kwamba mtumishi ya basi nitalipia tu, nitalipia. Naingiza mkono mfukoni, aibu tu ya kiume ile, nitalipia. Akaona hacha mtumishi, haiwezekani. Alafu na mimi naangalia nitalipia, nitalipia. Wakati tunaendelea kubishana, yeye anataka kutoa na mimi nasema nitalipia. Sauti ya kusikika kwenye masikio yangu ikaniambia, waache malaika wafanye kazi yao.
Unakumbuka mchana nilisema ninatembea na jeshi la malaika, ninatembea na ulinzi, na nimeanguka hapa usiku bila kuwa na mtu yeyote. Kumbe kuna malaika walikuwa nyuma yangu wakanitangulia mbele yangu bila kujua. Mungu akawarudisha, wakaita mtu akarudishwa, malaika mwingine akawa malaika fundi wa siku hiyo akatengeneza gari yangu, malaika mwingine akalipa pesa ya gharama. Wakati nataka kuingilia, Roho wa Bwana akaniambia waache malaika wafanye kazi yao, waache malaika wafanye kazi yao. Na kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, tunatamka. Nilitamka, nilipotamka ikaumbika kwenye ulimwengu wa roho. Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu, yatamke mambo ya kushangaza, yatamke mambo makubwa, yatamke mambo ya ajabu, yatamke mambo ambayo unayataka yatokee, maana sio wewe unayetamka, ni roho wa imani anatamka ndani yako. Ninakutamkia kwa jina la Yesu, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mshindi, wewe ni unapendwa na Bwana, umeletwa na Bwana kwenye kambi hii kwa ajili ya kusudi maalum. Ukifika kwenye chumba chako, jitamkie hivyo, jisemee hivyo, jiambie hivyo, jitamkie hivyo, jitabirie hivyo, tamka mpaka yatokee. Na kwa sababu tuna roho yule yule wa imani, tunanena, tunatamka, tunatamka, tunatamka. Hebu sema, Bwana Yesu, nijaze na roho wa imani. Bwana Yesu, nijalie kutamka matamshi ya imani. Bwana Yesu, nipe neema kutamka mambo ya imani katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika moja tamka yale mambo ambayo Bwana ameshasema na wewe kwenye kambi hii. Usiseme kama kawaida, yatamke kwa kuamini, yatamke kwa kuyaumba, yatamke kwa kuyaita, yatamke kwa kuyaita, yatamke kwa kuyaita. Nasema kwa dakika moja, yatamke kwa kuyaita. Na kwa kuwa una roho yule yule wa imani, yatamke mambo hayo makubwa, yatamke mambo, jitamkie mwenyewe. Tamka kwa nguvu, tamka, usinene kwa lugha, tamka kwa nguvu, yasikike. Yatamke katika maneno ya kusikika, yatamke katika maneno ya kueleweka. Tamka juu ya hatima yako, tamka juu ya mambo makubwa ya kushangaza ambayo Bwana atatumia huduma yako kufanya, atatumia ofisi yako kufanya, atatumia biashara yako kufanya, atatumia familia yako kufanya, atatumia kazi yako kufanya, atatumia ukuu wako kufanya. Declare, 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 declare. I am the man of the hour. I am the man of the hour. I am the man of the hour. I'm the long-waited guy. I am the long-waited guy. Mimi ndiye niliyesubiriwa kwa ajili ya majira haya. Mimi ndiyo mtu wa saa hii. Mimi ndiyo mtu wa wakati hii. Mimi ndiyo mtu kwa ajili ya nchi hii. Mimi ndiyo Bwana aliyeniita kwa ajili ya Afrika. Mimi ndiyo Bwana aliyeniita kwa ajili ya dunia. Sitakufa kwenye kizazi changu mpaka nitakapoona ukamilifu wa utukufu wa Mungu kwangu. Sitakufa kwenye kizazi changu mpaka nitakapoona neema ya utimilifu kwenye maisha yangu. Sitakufa, sitapotea, sitapotelea katikati ya wengi, sitabebwa na upepo wa umaarufu. Ninatamka mambo makubwa katika jina la Yesu. Usiache kutamka, usiache kutamka. Hebu tumia hiyo nafasi, nenda mbele za Bwana, tamka. Usiache. Na mimi natamka ya kwangu, na wewe tamka ya kwako, usiache.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitafundisha neno la Mungu, watu wataomba katika mafundisho, watu watatoa pepo zitatoka watu watajaza Roho Mtakatifu, watu watainuka. Nitakuwa chanzo cha uamsho Tanzania, nitawaamsha vijana, nitaleta uamsho kwenye makanisa, nitaleta uamsho Afrika, nitaleta uamsho kwenye
Jitamkie, jitamkie. Declare something. Declare to yourself.
Tanzania popote pale,
Declare to yourself.
kwa jina la Yesu,
Tamka mambo ya ajabu ya kushangaza.
jina la Yesu.
Yesu anasema yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo atafanya kubwa na za kushangaza, atafanya kubwa na za ajabu, atafanya kubwa zitakazotikisa.
Nitaunganisha mifupa iliyovunjika, nitaunga kwa nguvu za Mungu, nitafungua viziwi, vipofu wataona. Akoshara baba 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 lezaka robo sara lere robo sara baba lezara baba baba makoze robo leka zara lezara baba robo sara.
Declare, declare. Tamka mbingu isikie, tamka ardhi isikie, tamka kinywa chako, tamka ufahamu wako usikie, ubongo wako usikie, na kuyachukua na kuyatia muhuri.
Ndani ya ulimwengu nitafanya mambo ambayo masikio hajawahi kusikia, mambo ambayo dunia haijawahi kuyaona. Nitakuwa kijana tofauti, nitafanya mambo makubwa, nitanena makuu zaidi ya kwa jina la Yesu. Nitahubiri watu watakusikia.
Na kwa kuwa tuna roho ile ya imani ya kama ilivyoandikwa, niliamini na nikanena. Sisi nasi tunaamini, na kwa sababu hiyo tunanena, kwa sababu hiyo tunanena, kwa sababu hiyo tunanena, kwa sababu hiyo tunakunenea Tanzania, kwa sababu hiyo tunakunenea Tanzania, kwa sababu hiyo tunakunenea Tanzania. Wewe ni mtumishi wa Bwana kwa ajili ya saa ya mwisho. Wewe Bwana alikuweka kwa ajili ya majira ya mwisho.
Wangu unakombolewa katika jina la Yesu. Ninakutamkia
Baba, tunakushukuru
raba sara baba baba
kwa sababu neno lako ni amina na kweli, na Bwana litakwenda na kutimiza kila kilichokusudiwa. Hebu nyosha mikono yako juu, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, ninatangaza kwenye uwepo wa Bwana, ninatangaza kwenye uwepo wa Bwana kwa mamlaka kama kuhani na mfalme, na kutamkia, e Tanzania, e Tanzania, e Tanzania, sikia sauti ya Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana kwa ajili ya saa ya mwisho. Tanzania, na kutamkia wewe utazaa majitu kwenye saa hii, utazaa majitu kwenye utumishi, utazaa majitu ya ufalme wa Mungu kwenye siasa, utazaa majitu ya ufalme wa Mungu kwenye biashara, utazaa majitu ya kuchoma mataifa na moto wa Mungu katika jina la Yesu. Najitamkia kwa jina la Yesu. Declare to yourself, najitamkia kwa jina la Yesu ya kwamba mimi ni miongoni mwao, ya kwamba mimi ni mmoja wao walioitwa kufanya mapinduzi kwenye taifa hili. Mimi ni miongoni mwao walioitwa kufanya maajabu kwenye taifa hili. Kwa majira haya sitakufa mpaka kusudi la Bwana limetimilika kwenye maisha yangu, mpaka nitakapoishi umri wa kuyaona yale niliyoyaishi nikiyatarajia katika jina la Yesu. Sema, mimi ni miongoni mwao kati ya mashujaa wa Bwana Yesu kwenye taifa hili. Mimi ni miongoni mwao kati ya mashujaa wa Bwana Yesu kwenye Tanzania katika jina la Yesu. Ninakataa Angalia kunena kwa lugha, hebu kwa dakika 3. Risimokori mayatabaya. Establish yourself in the spirit. Establish yourself in the spirit. Establish yourself in the spirit. For the next few minutes. Risikapaya tamayakabos. Rimakari kasitamaya. Mariko zipaya tabaya. Risikatapaya. Maya ya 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 ya. Sharama katamaya. Rikapaya kasitamaya. Masitamaya. Sarabokositaya. Mari makasitamaya. Rikaba sibori makandibos. Mashikaboribas. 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 Rebo sipakapaya.
Rakakanda ramakatayaba rakakosha kataraba. Prophet Allen, njoo kwa dakika 5. Meka katalaba. Roho Mtakatifu, nena kwa lugha tu.
Lekatakato ziti ikata rakadimo zakataba jekalako zeketa ekakato sete metayando senta rikatalabahanta rekediga adosako rabikataba lekozeketa yanta isakatadaba lekozeke mantekedosato rakatanama likozakatagadaseka isakataba kora pakante letizapa jeketeke lakadagadabako ramanda eigadosetima anta jikataladaba lekozakatade rakatadabahata vimande kosantaya zikatadaba rekatezete zakotosete eta ligata rakataya ekaramando zikatana imakosekete zekatalakataba lekarabakosato rebiataniamanta zilekosakada ezakatagade jekatalakapa rekose tamaanto zimeida abeno sataya jeketeledi lekosta pradigoronda ekomprediga dos Fernando ripradikaya komprediganta reketazia koramanda repakato jekatakata legosaka prakatagadoseketikatagaba dimako sokotoroba reketeno ozentana rikadabakande zekita leketegida kando sakapa ekarabako zeketalaba rakoto zeketiza ato jekatagadagado sekataka rekapakato shikataa iskaskosia valele makle kusa kapenama dipenoko danda rikatapahante zeta ditaiso kobra kala dida klosia pornanda lekusa ida kanta zeketelida rakatagadaba bekuzeketa andezete zakatakaraba lekongra dabando sentaya vinani Sokotai, Shekatagana Mandaraba, Lekobrakando Zizo Zeta, Izeketeketeketa, Lakosatata, Rabakato Zite Leta Laba, Indakata, Rekosiata, Rakataganaba, Reketeketo Sekete, Shikatalagadalakapa, Lekosentelemanteledesia, Vilata Laba, Rakatabaeda, Eita Piano Sobediba Anta, Belike Tenemi, Bakonte Kanto Tosita Anta, Ike Gagaganosa, Riga Gagatuskata, Ekato.